Mwijaku, mimi nataka uniambie hili. Ulifanya tafiti gani mpaka ukaja na ile kauli ya kwamba Diamond Platnumz amechukua nyota ya Jay Melody baada ya kuwa amefanya kazi kwa ukaribu na nini, lakini at the same time pia Diamond kafanya kazi na wasanii wengi, Jux, G Nako, na wote wamekuwa na mafanikio makubwa.
Ni ubaba
Kwa nini hawa wengine wameenda, wewe unaona kama vile Jay Melody kuna sehemu kastaki, lakini pia numbers zinaonyesha Jay Melody bado anapendwa na anafanya vizuri.
Mnajua
Ulifanya research gani
sawa, nyinyi unajua nyinyi wote bado wadogo, kuna maisha mjajua,
Ehe, kashesh.
kwa mujibu wako though?
maisha mjajua. Yes, kwa mujibu wangu. Hiyo sasa unatoa kwenye taaluma yako nje. Tupo mjini hapa, tuna mambo mengi nyuma yetu. Ninapokuambia upepo, dunia hujui.
Kuna dunia tuijui, labda iwe hivyo eh.
Ninapokuambia upepo, Mwambino ni tabia yake kuchota upepo. Wewe jiulize, kwa nini Mwambino upepo wa Marioo unamshinda kuuachia? Kolabo iliwahi kuimbwa pale live. Sijui walikuwa wanafanya kitu gani, ni mtu wa sherehe sherehe aliimba pale.
Sisi wana mipango.
Nisikilize, mipango wapi bwana? Kwa sababu ameshamchungulia Marioo nao kwao alhamdulillah wako vizuri, wanapambana. Kwa hiyo akaona hii nikiachia hii patakuwa basi. Na hiyo ni kibiashara ipo. Yaani mimi na uchota upepo, nikiona unafanya vizuri natakiwa ni collab na wewe, watu wako waje kwangu, wa concentrate na mimi. Ndio maana kwenye collab huwa wasanii huwa baadaye utasikia nani kamfunika pale mwenzie.
Mhm.
Kila mtu akipewa verse huwa anapambana kuua.
Unahisi kwa level ya Diamond yeye ndio anakuwa anapata upepo kwa wasanii au yeye ndio anawapa upepo, anawaboost?
Imefika hatua Mwambino sasa hivi yeye ndo anataka upepo, kwa sababu hakuna kipi ambacho hajakifanya.
Na ndio maana wasanii wengi wanataka collab naye.
Kwa anaona vijana wa Gen Z wanakuja na spidi kubwa, wanachota. Jay Melody ndo msanii ambaye ameweza kuwateka watoto wa chuo kubembeleza mapenzi.
Mhm.
Unajua hiyo?
Mm.
Sasa kwa Mwambino ataimba mapenzi gani? Kwa sababu mapenzi yote ameshayapitia na tumeona yamemshinda. Leo atakuja kusema napenda, nafanya nini? Lini? Kwa hiyo ili kuuchota upepo ilikuwa lazima afanye na watu nao. Sasa anapofanya na watoto hawa, kwa sababu yeye tayari kuna kitu alishakijenga kwenye nyimbo zake, kwa automatic upepo wa ule bwana unaondoka unakuja huku. Na ndio maana ilimchukua muda mwingi sana baada ya collab na Mwambino kuja kutoa nyimbo yake na kwenda mjini. Amekuja kutoka kwenye X nirudiane naye, ambao ameugeuza upepo mkubwa sana. Huo ndio ugumu unaokuja. Mfano kama Jux yuko wapi sasa hizi?
Jux huyu hapa
Yupi?
Ololufemi.
huyu hapa kaondoka.
Yupi?
Wewe unaona madude anayapiga Jux
Yupi?
Mm.
Sasa hivi ili aende lazima aambie bwana post ni support.
hatari kabisa. Yuko na Nigeria Priscilla na eh?
Mm.
Ili aende aambie bwana tajiri Mwambino weka kitu hapo juu.
Eh.
Ili ambusti wateja kwa watu wake sawa, bwana huyu kumbe yupo, ukawachungulie.
Mm.